Bismillah walhamdulillah wa sallallahu wasallam wa baraka ala rasulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpendwa mtazamaji, niko hapa kwa habari moja tu, ile biashara ya uwanja wetu wa Waislamu pale Ngenga Kanyosha. Ukikumbuka vizuri, tarehe 5 mwezi wa pili tulikuletea ripoti ya jumla ya milioni 171, tukawa tumebaki tunadaiwa milioni 81. Na hiyo ni kazi nzuri ambayo uliifanya, tukaifanya, Allah akataka kutufikisha hapo. Hapo ilikuwa ni tarehe 5 mwezi wa pili ripoti hiyo. Na leo ninakuletea ripoti, bado tunatembea vizuri mpaka dakika hii. Meza yetu inatuonyesha tunabaki tunadaiwa milioni 65 kwenye milioni 81, milioni 65. Insha Allah tutafika kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nitumie fursa hii kuwashukuru nyote kwa ujumla, nyote kwa ujumla, siwezi kuwataja wote nikawamaliza. Yuko Hajat Habiba dada yetu kwenye kikao chake barabara 7, milioni 1,800,000 na kidogo zilitufikia. Yuko Hajat Feza, kikao cha mahajati ambao walifanya hija mwaka 2023, milioni 1 ilitufikia. Hajati Mama Mwali, mzee wangu Haji Musa Mateso Mgege, sadaka hizo zilitufikia. Yuko shemegi yangu Bana Machicha kutoka kule Belgiki, inshallah mchango wake ulinifikia. Yuko dada yetu Zai kutoka Belgika kule, mchango pia ulifika. Waumini mbalimbali, kijana wangu Abdulhamidi pale Jamia Islamia Madina, mchango wake ulinifikia. Wananuru ambalo ni kundi linaongozwa na Hajat Sonia, hawa ni kwa mara ya pili, mara ya kwanza na hivyo wakasema hapana, tunarudi tena kwa mara ya pili. Michango ilitufikia na michango mbalimbali ambayo inapita, sawa kwangu, sawa kwa Sheikh Ahmad Kabondo, sawa kwa dada Sandra, sawa kwa dada Khadija, sawa kwa dada Steta, sawa kwa nani. Michango yote hiyo inafika na wote ni wanabaraza la kukusanya michango hiyo kwa ujumla. Na wengine ambao sijawataja, nasema Allah Subhanahu wa Ta'ala kulipeni kheri pale palotoka hicho, Mwenyezi Mungu aweke badala, lakini pia iwe ni sababu ya kukukingeni na mengi matatizo na mauzauza katika dunia hii kutokana na sadaka zenu. Aya moja ndani ya Qur'ani, sura ya 57 aya ya 11, anasema Allah baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, man dhalladhi yuqridu Allaha qardan hasanan fayudha'ifahu lahu wa lahu ajrun karim. Ni nani ambaye yu tayari kumkopa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ni nani yule ambaye yuko tayari kumkopa Allah Subhanahu wa Ta'ala mkopo mzuri, qardan hasana, mkopo mzuri, fayudhaifahu lahu, Mwenyezi Mungu amzidishie katika kumlipa, amzidishie Allah Subhanahu wa Ta'ala, walahu ajrun karim, na huyo anayo malipo mazuri kabisa duniani mpaka kesho akhera. Nani yuko tayari kulifanya hilo? Ndugu yangu ambaye unanifuata, tizama nikuibie siri moja. Tunaingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Miongoni mwa tabia za mtume wetu Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mzee ni mkarimu sana, lakini mafunzo yanasema kana nabiyu ajwada nasi, alikuwa ni mkarimu kupindukia watu, maana imepitiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kutoa. Wa ajwadu ma yakunu fi Ramadhan, na alikuwa ukarimu wake unazidi sana ndani ya Ramadhan. Alikuwa anajituma sana kutoa ndani ya Ramadhan. Kwa nini? Wanazuoni wakaitoa siri hiyo, wakafahamisha siri, akiwemo katika wanazuoni Ibn Rajab Al-Hanbali, wakasema siri ni kutumia kile kitu kinaitwa sharafu zaman, manake ubora wa wazama, ubora wa wakati ndani ya Ramadhani. Tumeingia ndani ya Ramadhani, ubora wa wakati. Mwenye busara natumia fursa hiyo, ubora wa zama ndani ya Ramadhani, ambapo ukitoa nje ya Ramadhani na umetoa ndani ya Ramadhani, kitu ni kile kile, lakini malipo yanakwenda nafanya nini? Malipo yanashindana. Kwa hiyo akawa mtume wetu Muhammad sallam ndani ya Ramadhani ni mkarimu sana. Ndugu yangu, nikimalizia Ninafahamisha, naichukua fursa hii kufahamisha mpaka tarehe 31 mwezi wa 3 tutakuwa tumefikia mwisho wa makubaliano yetu na yule mmiliki wa ardhi. Hapo ukikaa fikiria zimesalia siku ngapi. Kwa hiyo mimi na wewe na wengine tujitume, hii milioni 65 kwenye jumla ya milioni 171 kule tumetoka, tunafanya nini? Mimi naamini tutafanya kazi nzuri tu. Vijana wake kwa waume tujitolee bihaulillahi taala, tuikomboe ardhi ile ya Allah subhanahu wa taala. Si mimi, si wewe, si yeye anadaiwa, lakini anadaiwa Allah subhanahu wa taala. Tufanye hicho kitu kizuri, tuwekeze kwa Allah, tutakuta kile tumewekeza kimekuwa bora kabisa mbele ya Allah subhanahu wa taala. Mtolee, mkumbuke marehemu baba, toa sadaka yake, mtolee sadaka kwa niaba inamfikia. Mtolee marehemu mama, toa kwa niaba inamfikia. Naam, milioni 5, milioni 10 marehemu mama yangu, insha Allah inamfikia na inamuondolea mengi kule alipo. Jitolee wewe mwenyewe, sadaka yako inalelewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tujitume bihaulillahi ta'ala, ndani ya siku hizi zimesalia 20, 19, tujikute tunaondoka ndani ya milioni 65 insha Allah, kwa kuitumia Ramadhani ile sharafu zaman, manake kutumia ule muda wa zama, muda bora wa zama. Ukitoa Allah anazidisha zaidi na zaidi katika kujituma ndani ya nini? Ndani ya Ramadhani. Umoja wetu ndio mtaji wetu, naamini atatubeba Allah subhanahu wa ta'ala. Katutoa Mwenyezi Mungu kwenye 171 milioni mpaka kufikia leo milioni 65 kwenye meza ndio tunadaiwa. Insha Allah Mwenyezi Mungu akufungulieni, tujitume kuzidi kujitolea bihaulillahi taala, tuwasiliane ili kukwamua jambo hili. Barakallahu fikum, Mwenyezi Mungu akubarikini sana. Sallallahu wasallam wa baraka ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jamal Islam TV ilo bora. Jamal Islam TV.